إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا معين له ولا شريك له ولا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قيل لحبيب المصطفى: يا رسول الله، أي شيء أكثر يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. صدق رسول الله. Ay ndugu Waislamu, leo biidhnillahi mbelenu indana alyawma khutbat ash-shaytan fi an-nar. Leo tutakuwa tuna khutba, lakini ni khutba ya shetani, khutba ya shaitan la'inin kule peponi. Nataka kuzichukua nyoyo za watu ambao imekuwa kwao ni ibada maasi, imekuwa kwao ni ibada kudharau.
Imekuwa kwao ni ibada kejeli, imekuwa kwao ni ibada kuudhi, imekuwa kwao ni ibada kutenda matendo yanayomkera Mwenyezi Mungu, ilhali wao yaqumuna fi sala wa yasumuna as-siyama ramadhani was-siyama an-nawafil wa yahajjun, ingawa wanasali, wanafunga mwezi wa Ramadhani na hata funga za sunna, wanahiji, lakini kuna maasi kwao imekuwa kama ni pati ya pili ya ibada, hawaiachi kumkera Mwenyezi Mungu. Labda pengine mtu ana madhambi au ana tendo baya lisilopendeza kwa Mwenyezi Mungu la kudharau, la kiburi. Na Mwenyezi Mungu anasema alkibriyau ridai wal azamatu izari, niacheni mimi kibri, niacheni, ni vazi langu, na kujitukuza kikoi changu. Kwa hiyo hayo niacheni mimi, sio kwenu nyinyi mufanye hayo. Mtu ajione bora mbele ya wengine. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume aliwaambia watu, ya ahmar ya abyad ya aswad, la khaira fikum khairukum attaqwa. Ewe mweusi, ewe mweupe, hakuna yeyote katika nyinyi mbora, mbora wenu ni mcha Mungu. La fadla liajamiyin wala liarabiyin, kullukum min turab, kullukum min adam wa adama min turab. Hakuna ubora kwa yule mweusi au kwa Mwajemi, Mwingereza, Mchina, Mwitalia na hata Mwafrika wala Mwarabu, nyote nyinyi ni wana wa Adam. Na Adam ametokamana na mchanga, salsalin min hamain masnun, dongo tu lenye kutoa sauti lililokoma, ndio anatokana na Adam. Nataka kuzichukua nyoyo za wale ambao kwao hawataki kuziacha nafsi zao kutoka katika maasi mbalimbali yale ambayo mtu anayajua, in kana sirran au jahara, ikiwa ni siri au dhahiri, lakini ana madhambi, yeye mwenyewe anatambua kwamba hili ni dhambi, hata kama asijue, lakini anatenda madhambi. Nataka kuwachukua niwaambie ya kwamba tabia hiyo waiache mara moja, kwa sababu kesho kiyama atakuja kusimama shaitan la'inin min jawfi an-nar thumma yakhtub lilkhatiuna wattalihuna, kisha atatoa khutba kwa wenye makosa na watu waovu, atawatolea khutba fujar, talihun, fajirun, asun, atawatolea khutba watu hao. Sasa wakae makini sasa kunisikiliza ili niwaandamishe pamoja na khutba ya shaitani itakavyokuwa namna gani huko katika moto wa Jahannam. Akisha zile khutuwati shaitan la tattabi'u, zile hatua zake shaitan, khutuwati shaitan la tattabi'uha, ziacheni sasa kutokea baada ya kusikia khutba hiyo. Tunaelewa shaitani kwetu ni adui. Allah alisema inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu adu, shaitani kwenu ni adui, mchukueni ni adui yenu. Lakini watu walaitum, wamemuongoza yeye mbele, wanamfanya ndiyo kioo chao. Angalia dhambi yake huyu shaitani laini, kabla ya kufika katika hutuba yake Allah alisema waljanna khalaqnahu min qabl min nari samum. Huyu jini huyu shaitani ni katika majini. Idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun min illa iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbih.
Kana min aljinn, kwa Iblis alikuwa ni katika majini. Tena uzuri wake huyu Iblis, shaitan laini rajim, alikuwa ni katika ubadia as-samawiya wal aradhiya, ni katika wacha Mungu wakubwa mbinguni na ardhini, kasifika mpaka wakamwita jina la kunya, ambapo ndio ukoo wake huyu Iblis, Abu Qurdus, na jina lake akaitwa Azazil au Abal Harf au Al-Harb au Azazil, lakini ukoo anaotokea ni Abu Qurdus. Walikuwa wakiishi hapa ardhini kabla ya sisi kuletwa. Waljanna khalaqnahu min qablu, min qabli khalqi Adam, na tuliwaumba hawa majini kabla ya kumuumba Adam, min narin samum, kutokamana na vuke la moto. Sio moto wenyewe, wameumbwa kutokamana na lile vuke la moto. Allah amechukua na katengeneza kuwa majini, na majini akawaeneza katika hii ardhi. Faafsadu fiha, wakafanya ufisadi hapa ardhini. Wasafaku dima, wakamwagana damu. Wadhalamahum ba'dhuhum ba'dha, wenyewe kwa wenyewe wakawa wanadhulumiana. Kubarauhum, wakubwa wao, yadhlimuna sugharauhum, wanawadhulumu wale wadogo wao au wachini wao. Fabaatha Allahu ilayhim malaka, Mwenyezi Mungu akawatuma malaika kutoka mbinguni, akawaambia malaika wale, waendeni wale, thumma utruduhum ila aljazairi albihar, wafukuzeni na mwapige vizuri na watimueni katika sehemu za pembezo za bahari, katika kila miamba ya bahari, huko ndio watakapokimbilia. Na huko ndio wakakimbilia kweli katika jazairi albuhur, wakakimbilia katika sehemu za visiwa, wakawa wanakaa katika kila atwafu dunia. Basi wao ndo wakatega maeneo yao na mazingira yao ya kukaa, kwa sababu walikuwa hawana pengine pa kukimbilia, wengine wakakimbilia baharini. Sasa kwa kitendo kile, wakana fihim iblisa la ya'suna Allah, la ya'si Allah, alikuwepo ndani yake Iblis hamwasi Mwenyezi Mungu. Ma khutta khutwatan illa faqad sajad, huyo ambaye hamwasi Mwenyezi Mungu huna hatua utaipiga wewe isipokuwa alishasujudu katika hii ardhi. Huyo alikuwa hamwasi Allah. Malaika wakamchukua yule, akawa ni katika sukanu samawiya, akaenda kaishi mbinguni kule pamoja na watakaoishi. Akawa aktharuhum ibada min almalaika, yani mwingi wa ibada kuliko malaika wote alikuwa ni yeye Iblis laanatullah. Katika mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya mwisho, alikuwa ni aktharuhum ilman wa ibada, mwenye elimu mkubwa kama yeye hakuna, na mwenye ibada nyingi mkubwa kama yeye hakuna, Iblis laanatullah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhana alichokiamua sasa, kwa kuwa ardhi alishaiona iko tupu peke yake, nataka kumpeleka kiongozi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqu basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah akawaambia malaika wake, ardhini kashafanya alichokifanya Allah, kuwatimua majini, ardhi kabaki tupu. Sasa huko mbinguni Allah anawaambia malaika wake, inni khaliqu basharan min salsalin min hama'in masnun, nataka kumuumba kiumbe ambaye atatokamana na dongo lililokuwa susuavu, lililokomaa, lenye kutoa sauti, nimtengeneze kiumbe kupitia udongo ule. Katika Suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Historia imezungumza, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun 'allama Adam. Ikaja historia ikazungumza hivi. Allah akawaambia wa malaika wake, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nitakapomtengeneza kuwa kiumbe sawa na nikampulizia yeye roho, nyote malaika nataka mumsujudie.
Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote baada ya kiumbe yule kutengenezwa vizuri wakaporomoka wakasujudu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu, wameambiwa sujudini kwa ajili yao, wote wakasujudu. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu, tulikuumbeni vizuri tukakupeni sura tukawaambia malaika msujudieni huyu kiumbe wangu, wakasujudu wote. Illa iblisa aba lam yakun ma'a sajidin, Iblisi akakataa. Alikuwepo katika zumra almalaika, akakataa asisujudu. Allah akamuuliza Iblisi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka? Katika aya nyingine, qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin, wewe Ibilisi, mbona wewe ma laka alla takuna ma'a sajidin, mbona hutaki kuwa wewe katika miongoni mwa wenye kusujudu? Ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka, kwa nini usisujudu nimetoa amri? Sikiliza sehemu mbili tofauti za Qur'an, Suratul A'raf, Suratul Hijr. Msikiliza Allah anasema hivi katika Suratul A'raf, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Nimsujudie vipi? Katika Suratul Hijr, lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Mimi yeye, mimi ni bora kumliko yeye. Yeye kaumbwa kutokamana na udongo, mimi nimeumbwa kutokamana na moto. Sikuwa mimi mwenye kusujudia libasharin, kiumbe ambaye khalaqtahu, umemuumba wewe, min salsalin min hama'in masnun, kwa udongo ule unaotoa sauti. Mimi siye. Khalaqtahu min amrin adhim, umemuumba kwa jambo zito huyu. Mimi siye, simsujudii huyo. Maana at least angelisema laqad qulta lilmalaikati an yasjudu li adama wa lam qulta li ya iblis, ya idh qulna lilmalaikati wa iblis usjudu li adam. Hakusema hata hayo Iblis laanatullah. Moja kwa moja alikuja katika dharau na kiburi chake, lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, simsujudii mimi kiumbe ambaye umemuumba kutokamana na udongo wenye kutoa sauti. Subhanallah. Allah kamwambia fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, kiburi gani ulichokuwa nacho hicho? Ondoka mbele yangu, nimekutoa katika rahma zangu. Ndio kule anasema qala fakhruj fa innaka rajim, toka wewe, nimekulaani. Wa inna alayka la'na ila yaumi ddin, na tena nimekupa laana mpaka siku ya Kiyama. Akamwambia Mola wake, qala rabbi, e Mola wangu, faandhirni ila yaumi yub'athun, basi niweke mimi mpaka siku hiyo ya kufufuliwa. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia fa innaka minal mundharin, tayari nimekupa unalolitaka, nimekuweka katika muda wote huo. Qala rabbi bima aghwaytani. Sasa sikiliza ahadi ya Iblisi anayomwambia Mola wake, kwa kuwa umeshanitoa katika rehema zako, la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim wa inna ibadi laysa laka alayhim min sultan illa man ittaba'aka minal ghawin wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Kwa kuwa umenitoa Mwenyezi Mungu katika rehema zako, umeshanifukuza, la uzayyinanna, wallahi nitawapambia mazuri kwa vile wewe unavyovichukia. Yani vile unavyovichukia nitavifanya vizuri, na vile unavyovipenda nitavifanya vibaya kwao. Katika sura nyingine alisema hivi, Qala rabbi, e Mola wangu. Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa kuwa umenitoa nitawakalia katika njia yako nyofu, katika ile njia uliyowekea, ihdina sirata almustaqim, ile njia ile ulisema ya kwamba hii itakuwa ni nzuri watakapoifuata waja wangu, la aqudanna lahum, mimi ndio nitakwenda kukaa pale, ila sirataka minhum almustaqim, ila sirataka almustaqim, njia yako iliyokuwa nzuri. La uzayyinannahum fil ardi, nitawapumbaza katika dunia, wala ughwiyannahum ajma'in, alafu wote nitawapoteza, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kuna waja wako sitawaweza hata nikiwafanya mimi sitawaweza, hao ni waja waliotakasa walio wasafi. Qala, Mwenyezi Mungu asema hadha siratun alayya, hiyo njia waliotakasa ndio njia yangu mimi hiyo, siratun alayya mustaqim, ndio njia yangu mimi. Inna ibadi laysa laka alayhim bisultan, inna ibadi laysa laka alayhim bisultan, hakika waja wangu huna nguvu nao wewe, huna uwezo nao, huna mamlaka nao, illa man ittaba'aka min alghawi, wapotovu na wapotevu na wasiojua njema njia ndio watakuwa watu wako, lakini waja wangu mimi hutaweza kuwapoteza hata siku moja. Thumma laatiyannahum, anamwambia bado kuna hiwar baina Allah wa Iblis la'natullah, Mwenyezi Mungu na Iblis kuna hiwar, mazungumzo makubwa. Anamwambia thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Tena nitawakalia mbele, nitawakalia nyuma, nitawakalia kushoto, nitawakalia kulia, lazima niwazunguke katika pande zozote nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Wala tajidu aktharahum shakirin, katika hawa viumbe walioniambia mimi niwasujudie, wallahi utawapata wengi wanakushukuru, wachache ndio watakushukuru hawa, lakini wengi watakuwa wenye kukufuru. Subhanallah, azma ya Iblis la'natullah. Allah akamwambia ukhruj minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum, nenda huko, toka kuanzia sasa, sikutaki kukuona hapa, toka mdhalilifu mnyonge mkubwa wewe. Laman tabi'aka minhu, yeyote atakayekufuata wewe, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitakujazeni wengi sana motoni wewe na hao watu, ondoka mbele yangu. Iblisi akaondoka mbele ya Allah, lakini azma yake hatoibadilisha kutoka wakati ule mpaka leo. Allah akamwambia Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, nenda peponi, nenda peponi Adam, kula. Akamwambia Allah, ya Adam, inna hadha aduwwun lak wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, wewe na mkeo nendeni peponi. Huyu Iblis laanatullah, inna hadha, hakika yake huyu aduwwun lak, ni adui yako, wa li zawjik, na mke wako, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakusababisheni mkatoka peponi, utakuja kupata tabu wewe Adam, wewe ndio utapata tabu. Kwa hiyo kuwa naye tahadhari kwa macho makali, nenda peponi. Inna laka fiha alla tajua fiha wala inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Nenda kaishi, hakuna njaa kule, hakuna kuwa utupu kule, hakuna joto kule, hakuna kuwa na kiu kule. Nenda kaishi katika mabustani yangu Adam, kula unachokitaka. Wala taqraba hadhihi shajara, huu mti unauona msiuendee, msiuendee yote wewe na mke wako. Fatakuna min adh-dhalimin, mtakuja kujidhulumu nafsi zenu Adam. Fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya min sawatihima وقال ما نهاكما ألم أنهاكما ربكما عن هذه الشجرة وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكون ملكين أو تكون من الخالدين. كفوتا يا آدم. Iblisi huyo amekuja kuwatia wasiwasi sasa.
Anawazaini kwa sababu ndio njia yake, ameshasema mimi lazima hao wote niwapoteze. Kwa nini wafanye wao bora kuliko mimi, mtu ambaye nimefanya ibada sanawat baada sanawat, malayina ahman, alafu anakuja kufanya mtu mwingine kwa bora? Kwa nini yeye? Nitawapoteza hao, nitawakalia mbele. Ya Adam, hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Adam, sikuonyeshi mti ambao ukienda kula matunda yake utakuwa wewe ni wa milele na ufalme wako hautopotea? Sikuonyeshi? Mke akasema dulla, tuoneshe. Akamwambia ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hakukukatazeni maksudi, kakukatazeni maksudi katika huu mti, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, kakukatazeni kwa sababu anajua mkenda mkila mtakuwa nyinyi ni wa milele na mtakuwa mna ufalme usiochakaa. Waqasamahuma inni lakuma minan nasihin, nakuwapieni ninachokwambieni ni hakika, nendeni kaleni. Fadallahuma bighurur, akawaongoza sasa katika njia ya upotevu. Falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaqsifani alayhima min waraqi al-janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Baada ya kuwapoteza katika ile njia, wakaufuata ule mti, wakachuma tunda lake wakala. Baada ya kula tungo zao zikaanza kuvuka Adam na mke wake. Mola akawaita, ya Adam, alam anhakuma, sikukukatazeni mimi, an tilkuma shajara, juu ya ule mti, wa aqul lakuma, na nikakwambieni, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, huyu shaitani kwenu ni adui mkubwa. Sikukwambieni? Inna hadha lakuma, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, sikukwambia hivyo Adam. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi qala, katika sura qala rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Angalia uovu wake huyu Iblis. Alishaanza hapa, kawatoa wazazi wetu wawili Adam na Hawa katika viunga vya pepo, wakaleta ulimwenguni tukazaliwa sisi. Lakini huku ndiko Iblisi alipokuja kufanya makubwa, kutuzaini, kutupambia kibaya au kutupambia kibaya tukakiona kizuri na kizuri tukakiona kibaya. Afaman zuyina sua amalihi fayarahu hasana, hakuwapambia vizuri au vibaya katika matendo yao wakayaona mazuri. Vile vibaya katika matendo anayochukia Allah, watu ndio wanayoona mazuri, na yale mazuri anayoona Mwenyezi Mungu watu ndio wanaona pabaya, pazito, hapatamani hata siku moja. Kumbe Iblisi ameshaweka dhibiti, ameshaweka hijab, ameshaweka thabiti kubwa baina ya mema katika anayopenda Allah na maasi anayochukia Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sasa Iblisi laanatullahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Uqba ibn Amir, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, idha jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin, Mwenyezi Mungu atapowakusanya viumbe wa mwanzo wao na wa mwisho wao kesho kiyama, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, watu watasimama watu mbele ya Allah siku hiyo, mbele ya al-adil la adila kamithla, mwadilifu hakuna mwadilifu mfano wake. Alaysa Allah bi ahkamil hakimin, mahkamatul adl ilahiyya, watu watakuwa mbele yake kesho kiyama, siku ambayo tudna alayhim ash-shams, jua lililokuwepo 830 70 wa 80 miles litakuja karibu ya vichwa vyao. Tudna alayhim ash-shams, litasogezwa karibu juu yao vichwa vyao. Jua lile kutokana na ukali wake litawaunguza baadhi ya watu na wengine kuokoka na adhabu ile. Al-yawma adilluhum dhilla la dhilla illa dhilli. Mwenyezi Mungu anasema kuna baadhi ya watu leo nitaka niwafunike, hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu mimi tu leo. Adha idha jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin faqada bainahum, Mwenyezi Mungu atakapokusanya wa mwanzo na wa mwisho akawahukumu sasa wale viumbe. Fafazaa min al-qada, baada ya kumaliza sasa hukumu ile, qala al-mu'minuna, waumini watasema, Allahumma ij'alna min ibadika almu'minin, Mungu atujalie katika hao waumini. Waumini watasema Faqad qada bainana rabbuna, leo Mola wetu ameshatuhukumia tayari. Tayari Allah kashatuhukumu. Faman yashfa'u lana, sasa nani atatutakia shifa tuondoke mahala hapa tulipo? Kashatuhukumu Allah. Wa peponi watakwenda peponi, tunawajua. Wa motoni watakwenda motoni, tunawajua. Laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusmin wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'ima lisa'yiha radiya. Subhanallah. Fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha 'aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariku masfufa wa zarabiyu mabthutha. Wote hawa sifa hizi zote au safu nzuri za kule peponi watazipata wale waja waumini. Nani atatutakia shifa leo hapa? Fayaqulun, kuna sauti itatoka sasa, intaliqu ila au intaliqu bina ila Adam, mwendeni baba yenu Adam. Watu watoke waende kwa Adam. Ya Adam, ala tashfa'u lana ila rabbik, hututaki shifa basi tukaondoka hapa, tushahukumiwa. Hututaki shifa tukaondoka tena hapa. Yauma yaqumu na li rabbil alamin yawman au yawmin kana miqdaruhu 5000. Allah anasema yawmin kana miqdaruhu 1000 au 50,000 sana, miaka 50,000 siku moja watu wamesimama hapo. Yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, wanaiona mbali watu siku hiyo, lakini niko karibu sana. Allah anamwambia mtume wake, intaliqu bina ila Adam, mwendeni Adam. Ya Adam, ala tashfa'u lana ila rabbik, hututaki shifa, ala tara ila ma nahnu fi. Atasema Adam, la la, sio mimi nafasi hiyo, siwezi kukuombeni shifa kwa Mwenyezi Mungu. Alyawma rabba ghadiban ghadban lam yaghdab qablahu mithla wala yaghdab ba'dahu mithla. Leo Mungu kakasirika sana, siwezi, ondokeni, nendeni kwa Nuh. Wa dhakara Nuha, watu watatoka wanaenda kwa Nuh. Mtume akamtaja Nabii Nuh. Nuhu, vipi na wewe hututaki shifa? Sema abadan abadan abadan, ondokeni bwana, nendeni kwa mtu mwingine. Leo Allah kakasirika, nendeni kwa Ibrahim. Watu watoke kwa Ibrahim waende kwa Musa, watu watoke kwa Musa waende kwa Isa. Wakifika kwa Nabiiullah Isa atawauliza, adullukum ala nabii al-ummi, sikupelekeni sikujulisheni mtume mwema mzuri al-ummi, sikupelekeni kwake huyu? Sema dullana, tupeleke. Nani huyo? Muhammad. Mtume anasema fayatuni, watanijia mimi sasa watu wote ulimwengu mzima watamjia mtume. Subhanallah, imamul mursalin, ndio imamu wa mitume wote, habibul Mustafa. Kullu alqulubi ila alhabibu tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakartu Muhammada sara ad-dumu' al-arifina tasil huwa Muhammadun bi rasul huda huwa likulli al-alamin rasul. Sallu alayhi ya rasul Allah ya safiy Allah ya habibana ala tara ila ma nahnu fi ala tashfa'u lana ila rabbik. Mtume aseme ana la, niacheni mimi, ana la. Mtume anasema fayadhana Allahu li an aquma ilayhi fayathuru min majlisi atyaba rihan shammaha ahadun qattu. Anasema Mtume, Allah ataniambia mimi, haya Muhammad, simama kwa ajili yangu. Nitaposimama sasa kwa ajili ya Allah jalla fi ula, nitamuomba mimi Mwenyezi Mungu. Pale nitakaposimama itatoka harufu, harufu yake sijapata kushumu uzuri wake kuliko harufu zote za ulimwengu. Mtume anasema hatta ati rabbi, atanijia mimi Mola wangu karibu kabisa. Waj'al li, kisha ataniambia mimi Mola wangu ayushfi annas, awatakie watu shifa. Mtume anasema waj'al li nura, kisha Mwenyezi Mungu anaijalia mimi niwe ninawaka nuru kweli kweli, nitakuwa ninawaka mwangaza mkali, min sha'ri, kutoka katika nywele zangu, wa min ra'si, na katika kichwa changu, ila dhufari qadami, mpaka katika kucha zangu za midole za miguuni, nitakuwa mimi nawaka mwangaza mkali mno. Nuru ambayo Allah amenijalia.
Na ndio maana awwalu ma khalaqa Allahu fil alam nur Muhammad, kitu cha mwanzo mtume Mwenyezi Mungu alichokiumba katika ulimwengu mzima ni nuru yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adam siku aliyofanya makosa kumaasi Allah, aliinuka kumwambia ya Rabbi inni, ya Rabbi, e Mola wangu, as'aluka an taghfira li bihaqi Muhammad, na kuomba unisamehe mimi kwa haki ya Muhammad. Allah akamwambia kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu min ba'd, unamjuaje Muhammad? Mbona sijamuumba bado, unamjuaje Muhammad? Anamwambia ya Rabb, lamma khalaqtani biyadik wa nafakhta fiya min ruhika falaqad rafa'tu ra'si fara'aytu ala imadi kursiyik maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah falaqad alimtu annaka lam tadif ismuka ila ahadin illa alkhalqu ahabba minhu. Anamwambia ya Rabbi, mimi wakati umeniumba vizuri na ukanipulizia roho, linua shingo yangu nikaona katika miguu ya kiti chako, kursi yako, arshi yako, nimeona umeandika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, nikatambua ya kwamba hutaliunganisha jina lako wewe na kiumbe yoyote isipokuwa yule uliyemuunganisha naye ni kiumbe unayempenda sana. Allah akamwambia sadaqta ya Adam, umesema kweli Adam, innahu la khalqu ahabbu ilayya, huyo ni kiumbe nampenda sana. Falaula Muhammadi lama khalaqtuka walaula an taghfira li walaula an da'awta istighfara li bihaqi Muhammadi lama ghafartuk. Allah anamwambia Adam, wallahi kama si Muhammad nisingekuumba hata wewe Adam, na kama usingelinitaka mimi msamaha kwa sababu ya haki yake Muhammad, wallahi pia nisingelikusamehe Adam. Sallu ala habibi Mustafa, Nur Sayyid Habib Mustafa. Watu wanamdharau, watu wanamkashifu. Baada ya kumfuata mtume, watu wanamfuata Iblis laanatullah. Makafiri sasa watakuja kusema baada ya kuona kile kitendo, falaqad wajada almu'minuna man yashfa'u lahum faman yashfa'una au faman yashfa'u lana. Watapomwona mtume amesimama na watakia shifa waumini, makafiri watasema angalieni jamani, hadha, huyu mtu anawatakia watu shifa leo, waondoke katika hichi kiwanja, nani atatutakia shifa sisi? Ma huwa illa iblis, watasema hakuna mwingine isipokuwa Iblis, alladhi qad adaltukum, yeye ndiye ambaye kakupotezeni nyinyi. Watamwendea Iblis, ya Iblis, ewe Iblis, faqad wajada almu'minuna man yashfa' lahum, leo waumini wamepata wa kuwatakia shifa. Faqum anta fashfa' lana, simama wewe Iblis ututake shifa tuondoke hapa. Fa innaka anta adlaltana, wewe ndio uliotupoteza sisi, wewe ndio uliotupoteza, simama. Fayaqumu Iblis, wala hakatai, atasimama Iblis. Fa idha qama, atakaposimama sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayathuru min majlisihi min antana rihan ma ajmala qattu, wallahi ataposimama itatoka harufu inachukiza, inanuka kweli kweli harufu yake pale anaposimama. Halafu ataanza kuambia, msikilize Mwenyezi Mungu katika suratu Ibrahim, Allah anasema hivi: waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Waliyadhu minhum, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge nao watu. Qala shaitani atasema sasa, lamma qudiya al-amru, wakati huo wa peponi washaenda peponi, wa motoni sasa wako kule katika moto. Ndio shaitani atasimama katika mambari atawaambia, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, sikilizeni nyinyi wapotevu wenzangu, Mwenyezi Mungu alikupeni miadi mizuri kabisa, nyinyi mkaikhalifu miadi yake, miadi ya kweli mkaiendea kinyume, mkaona ni muongo. Wa wa'adtukum, na nikakuahidini mimi miadi ya uongo, fa akhlaftukum, kisha mimi mwenyewe nikakuzaini, nikakupotezeni, nikakuendeni kinyume. Mimi nyinyi niko pamoja nanyi, nimekuahidini mazuri, lakini yako wapi? Inna shaytana ya'dukumul faqr, ya'idukumul faqr. Shaitani anakuiteni katika ufakiri na ufukara sio wa mali, anakuiteni katika ufukara wa matendo, mnarudi kwa Mwenyezi Mungu habaa manthura, na nyinyi mnaenda katika dakhilina fi nari. Allahumma al'iyadhu minan nar. Subhanallah, anawaambia Mwenyezi Mungu kakuahidini kizuri, hamkumfuata. Mimi nimekuahidini kiongo cha kiongo, mmenifuata mimi, kibaya mmenifuata mimi. Wama kana li alaikum min sultan. Angalia anavyojitoa sasa Iblis. Mimi sikuwa na nguvu yoyote kwenu. Mnakumbuka aya katika suratu Al-Hijri, Mwenyezi Mungu alimwambia inna ibadi laysa laka alayhim min sultan, waja wangu huna mamlaka nayo. Hapa anarudia lile neno la Allah, wama kana li alaykum min sultan, mimi sikuwa na nguvu yoyote kwenu, sikuwa na mamlaka illa isipokuwa mimi nilichokuwa nakifanya, anda'autukum, na kuiteni katika mabaya, fastajabtum li, mkamnanijibu. Kuweni na kibri, mnakuwa na kibri. Wadhulumuni watu, mnadhulumu. Waibieni, mnawaibia. Wapigeni, mnawapiga. Semeni uongo, mnasema. Yani nakuiteni mimi nafurahi kuona mnaniitika. Anda'autukum fastajabtum li fala talumuni, basi msilaumu mimi, walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu wenyewe. Hizi nafsi hizi, an-nafsu, Mtume anasema ad-dunya saa, mmoja katika Arabu anasema ad-dunya saa ij'alha ta'a wa nafsu tamaa au idha al-qanaa. Dunia saa tu, isikubabaishe. Sheitani anakuzaini katika dunia hii, la yaghurrannakum billahi al-gharur, asikupotezeni katika dunia yenu mkapoteza akhira zenu. Ad-dunya saa, hii dunia ni saa, ij'alha taa, basi saa hiyo moja fanya taa yako. Wa nafsu tamaa, nafsi ina tamaa, inafuata ya sheitani. Au idha al-qanaa, ilazimishe kukinai, ilazimishe kuacha yale maasi, ilazimishe vyovyote, alafu ipeleke katika kule anayoyapenda Mwenyezi Mungu, kule ndio kuzuri. An-nafsu tuzza ala dunya wa ma fiha wa qad alimta anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inatambua kwamba inapumbaza na dunia, alafu bado nafsi hiyo inakubali yale mapumbao mabaya ndio inafuata. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajiz man yatba'u nafsahu hawa wa tamanna ala Allah al-amani. Hasibu anfusakum kabla fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu mimi, laumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, leo mimi sina msaada kwenu, sina msaada. Kila mmoja atajua na nafsi yake leo hapa. Ma ana bimusrikhikum, sina msaada kwenu. Wama antum bimusrikhiyya, na nyinyi hamna msaada kwangu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi kile ambacho nimekikufuru. Inni kafartu, mimi nilikanusha, bima ashraktumuni, kwa kile mnachoshirikisha mimi, min qabla, hapo kabla. Lakini bado ndo mnaifanya mimi kuwa ni Mungu wenu, mnanifanya mimi ndio kuwa kila kitu chenu. Inna dhalimina lahum adhabun alim, leo mna adhabu kali. Tuendeleeni tukupata adhabu pamoja, mimi na nyinyi mlionifuata mimi. Subhanallah, isikilize khutba ya Iblis, halafu iangalie nafsi yako na kumfuata huyo Iblis. Hii khutba inaonyesha sana namna gani yeye mwenyewe alivyomkosefu, anawahutubia wakosefu wenzi wake. Iangalie nafsi yako, wapi inaelekea, nini inachuma na matendo gani imeshikamana nayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fa yafuzul mustaghfirina wa ya najatat taibin. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله يرضى من لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشفيع أمة عدد ما خاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر كبير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر وعن ستة الباقين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.